Mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamis Athumani Mkanachi ameguswa na hali ya mtoto Warith Abushiri, mkazi wa kijiji cha Kidongo Cheusi wilayani Kondoa, anayesumbuliwa na ugonjwa wa ngozi takriban miaka 7 toka akiwa na umri wa miaka 3. Hali hii ikamsukuma mkuu wa wilaya kuitembelea familia ya mtoto huyo na kuahidi kumsaidia kupata matibabu zaidi.
Ili ufike pale hospitali tutakuwa wote, na wakikupatia hiyo karatasi kwa ajili ya rufaa, tukusindikize upate usafiri wa kwenda sasa moja kwa moja KCMC. Na mimi nitakuwa nimeongea na daktari yule, na yeye pia utazungumza naye mtakapo namna ya kupokelewa, mtakapohifadhiwa kwa ajili ya kusubiri Jumanne, kwa sababu kesho sio siku ya kazi, na kesho ndio kilele cha sikukuu ya Nane Nane, na watu wengi wanahusika na shughuli za Nane Nane.
Sawa sawa. Kesho sio siku ya kazi. Sawa.
Kwa hiyo kuanzia Jumanne sasa mtaanza rasmi matibabu.
Kama Jumanne siku ya kazi.
Siku ya kazi. Lakini wenzetu watahudumia kulala kwako, chakula na matibabu mpaka utakaporejea.
Asante sana. Takaporudi. Asante sana, nashukuru.
Mimi nimshukuru aliyetujulisha kwamba kuna jambo hili.
Akizungumza na One Step Media, mganga mkuu halmashauri ya mji wa Kondoa Augustine Mosha amesema wamempokea mtoto huyo na kumpa rufaa ya kwenda katika hospitali ya KCMC mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya matibabu.
Nipo hapa leo nataka tumshukuru kwanza Mtanzania aliyeweza kuibua tatizo la huyu mtoto ambaye alikuwa anaishi na tatizo la ngozi, ambaye alikuwa anaishi katika kijiji cha Kidongo Cheusi, kata ya Kilamba, wilaya ya Kondoa. Amekuwa na tatizo hilo kwa muda wa miaka 8, na vile vile tumeweza kupata maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, ambaye aliyatoa katika kwa njia ya mtandao wa Twitter, akielekeza kwamba hospitali ya Kondoa iweze kwenda kumuibua mtoto huyu na kumleta na kuweza kumpatia matibabu, na pale itakapoweza kulazimu tuweze kumpatia rufaa ya kwenda kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Vile vile tunapenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Dr. Hamis Athumani Mkanachi kwa juhudi zake kubwa ambazo ameweza kuzifanya za kuweza kumtafuta mtoto huyu na kumuibua na kuweza kumleta katika hospitali yetu ya Kondoa. Na vile vile tumeweza kumpokea mtoto huyu na tumeweza kumfanyia uchunguzi na tumeona kwamba kwa hali alionayo sasa hivi tunabidi tumpatie rufaa ya kwenda katika hospitali kubwa ya KCMC ili aweze kupata matibabu makubwa na kuweza kuonana na madaktari wabobezi zaidi. Tunashukuru kwa juhudi za ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kuweza kufanya arrangement na hospitali ya KCMC na madaktari, na tumeweza kuandika rufaa ya kuweza kumrefaa mgonjwa huyu, na tayari hospitali ya KCMC imeshakubali kumpokea na kuweza kumpatia matibabu na malazi kwa kipindi chote ambacho atakuwa kule. Na vile vile na sisi tutaendelea, kwa sababu ni mgonjwa wetu, tutaendelea kumfuatilia na tutaendelea kuzijuza sehemu muhimu ambazo zitakuwa zinapata taarifa kufuatana na hali ambayo itakuwa inaendelea mgonjwa wetu.
Kwa upande wake, mzazi wa mtoto huyo Bwana Abushiri Huseni ametoa shukrani zake kwa mkuu wa wilaya kwa hatua hiyo, kwani tatizo la mtoto wake limekuwa likiisumbua familia hiyo kwa muda mrefu bila kupata ufumbuzi.
Asante sana, nashukuru Mheshimiwa, nimepata msaada wa kwenda kumsaidia mtoto wangu kwenda kumpeleka hospitali KCMC kwa msaada, kwenda kutibiwa kwa matatizo aliyokuwa nayo yamemwanza muda mrefu sana, akiwa na umri wa miaka 3 ndio matatizo yamemwanza, mpaka sasa hivi ana miaka 10 bado anasumbuliwa na haya maradhi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nafikiri hapo anaonekana ni vidonda vinamtokea. Sasa nashukuru sana kwa mheshimiwa kwa msaada wako kwa kumpeleka mtoto wangu hospitali. Asante sana, nashukuru.
Matatizo ya ugonjwa wa ngozi hutofautiana katika dalili na ukali, kwani yanaweza kuwa ya muda au ya kudumu kabisa. Hivyo ni jukumu la mzazi kumpeleka mwanao hospitalini mapema anapogundua kuwa ana tatizo hilo. Hii ni One Step Media Habari. Mimi ni Elia Baraka.